Yes, mambo vipi mtazamaji wa Daily News Digital? Hii leo tunakupeleka moja kwa moja ya nini kinaendelea katika vuta nikuvute ndani ya mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia mgogoro kati ya The Real Paula Kajala, mtoto wa mwigizaji nchini Tanzania, namzungumzia Kajala Masanja, pamoja na aliyekuwa mpenzi wake Rayvanny Vanny Boy. Huyu ni msanii wa muziki wa kizazi kipya. Sasa kumekuwa na majibizano ya kijamii. Nini chanzo? Itakumbukwa kwamba The Real Paula Kajala na mama yake Kajala Masanja wamekuwa na kipindi kinachoonyesha maisha yao halisi. Sasa kipindi cha nyuma waliwahi kurekodi, Rayvanny alikuwa katika miongoni mwa watu ambao ilibidi warekodiwe katika hicho kipindi. Sasa baada ya kuachana, Rayvanny akawa amegoma sasa ile video ambayo imeshutiwa isirushwe hewani. Sasa kwa sababu ambazo zinaonekana sababu za kibiashara na nini, The Real Paula Kajala akagoma, akasema kwa nini siruke wakati hii inaonekana ni jambo ambalo linauza. Mgogoro ndipo ukaanzia hapo. Sasa kukawa na majibizano mbalimbali, huyu anamtuhumu hivi, huyu anamtuhumu. Kama unavyojua sasa mambo ya mahusiano watu wakishaachana huaga kama chui na paka, wachache sana ambao wanaachana alafu mambo yanakuwa poa. Lakini itakumbukwa wasanii hawa kwa wanamzungumzia The Real Paula Kajala na mwenzake Rayvanny Vanny Boy, kila mmoja sasa hivi yuko na mahusiano yake. The Real Paula Kajala hivi sasa anatoka na msanii nguli nchini Tanzania, namzungumzia Marioo Toto Badi. Ni msanii ambaye machachari sana kwa nyimbo zake za kulialia na nyimbo za kubeng. Lakini pia Rayvanny Vanny Boy amerudiana na mzazi mwenza, mama mtoto wake Fahima, ambapo penzi lao linaonekana penzi paja, penzi limeimarika kabisa. Lakini katika vijembe vyake ambao wamekuwa wamevizungumza, Rayvanny aliwahi kumwambia kwamba nilikufuata kwenye mahusiano lakini tuliachana kwa sababu kwamba ni kama vile kuna mtu wa karibu wa Rayvanny alitoka na The Real Paula Kajala. Lakini kwa upande wake The Real Paula Kajala alikuwa na mshutumu kwamba aliwahi kutoka na mfanyakazi wa ndani. Sasa majibizano haya yametengeneza rabsha rabsha na kuamsha mitandao ya kijamii. Kama unavyojua tena Watanzania kupenda kujua mambo ambayo yanaendelea endelea ndani ya mitandao ya kijamii. Sasa baki nasi ndani ya Daily News Digital, tutakuwa tunakuletea kila kinachojiri kupitia mitandao ya kijamii. Utatupata kupitia Facebook, Instagram na Twitter, kupitia akaunti yetu ya Daily News Digital, lakini pia HabariLeo, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. Mimi ni Ismail Kawambwa, endelea kuwa nasi basi.